Nilikileta. I brought it. Nilikileta. I brought it. Ni nini hicho? What is that? Ni nini hicho? What is that? Chakula chako. Your food. Or nilileta chakula chako. I brought your food. Nilileta chakula chako. I brought your food. Kiko wapi? Where is it? Kiko wapi? Where is it? Nilikiweka jikoni. I put it in the kitchen. Nilikiweka jikoni. I put it in the kitchen. Ulikuja lini? When did you come? Ulikuja lini? When did you come? Jana means yesterday. Muda gani? At what time? Muda gani? At what time? Saa saba mchana. At 1 p.m. Saa saba mchana. At 1 p.m. Sikukuona means I didn't see you. Sikukuona. I didn't see you. Ulileta nini? What did you bring? Ulileta nini? What did you bring? Nilileta wali. I brought rice. Nilileta wali. I brought rice. Samaki na matunda. Fish and fruits. Ulikipata? Did you get it? Ulikipata? Did you get it? Ndio, nilikipata. Yes, I got it. Ndio, nilikipata. Yes, I got it. Asante. Thank you. Ubarikiwe. Be blessed. Ubarikiwe means be blessed. Ulikifurahia? Did you enjoy it? Ulikifurahia? Did you enjoy it? Ndio. Yes, I did. Chakula kilikuwa kitamu. The food was delicious. Chakula kilikuwa kitamu. The food was delicious. Ulikula peke yako? Did you eat alone? Ulikula peke yako? Did you eat alone? Hapana. No. Sawa. Okay. Ulikula na nani? Who did you eat with? Ulikula na nani? Who did you eat with? Nilikula na kaka yangu. I ate with my brother. Nilikula na kaka yangu means I ate with my brother. Yuko wapi? Where is he? Nyumbani. At home. So here it was at home, not at work. Kazini, it is at work, but nyumbani, at home. So nyumbani means at home. Yeah.
Nyumbani means at home. Hufanya kazi wapi? Where does he work? Hufanya kazi wapi? Where does he work? Kariakoo, at Kariakoo. Alisema nini? In English, what did he say? Alisema nini means what did he say? Yes, what did he say means alisema nini, right? Alisema kuwa, he said that chakula ni kitamu. The food is delicious. Nani alikipika? Who cooked it or who prepared it? Nani alikipika? Nilipika. I cooked. Oh, hongera. Congratulations. Hongera means congratulations. Wewe ni mpishi? Are you a chef? Wewe ni mpishi? Are you a chef? Hapana, asante. No, thanks. Ulipikaje? How did you cook? Ulipikaje means how did you cook? Huwa najifunza. I learn. Huwa najifunza kila siku. I learn every day. So here is kila siku means every day. Kila siku. Huwa najifunza kila siku. I learn every day. Naweza kupika vitu vingi. I can cook many things. Naweza kupika vitu vingi. I can cook many things. Hivyo ni vyema. That's great. Hivyo ni vyema. That's great. Asante. Thank you. Nani alikufundisha? Who taught you? Nani alikufundisha? Who taught you? Nilijifunza mwenyewe. So here it was I learned, not I learn. So we have E, we have D over here. I learned myself. So nilijifunza mwenyewe. I learned myself. Huwa unajifunza nyumbani? Do you learn at home? Huwa unajifunza nyumbani? Do you learn at home? Alinifunza dada yangu. My sister taught me. Alinifunza dada yangu. My sister taught me. Hakika. Sure. Unaweza kunifunza pia? Can you teach me too? Unaweza kunifunza pia? Can you teach me too? Hakika. Sure. Tunaweza kuanza kesho? Can we start? Let me know in the comments section. How can we say kesho in English? Drop me a comment. I will definitely get back to you. Right? Hapana, labda Jumatatu. No, maybe on Monday. Hapana, labda Jumatatu. Ni sawa. It's okay. Asante kwa kuelewa. Thanks For understanding. Karibu, welcome. Leo nina shughuli nyingi. Today I'm very busy. Naelewa, I understand. Nahitaji kujua. I need to know. Usijali, don't worry. Nitakufundisha. I will teach you. Jiandae. Let me know in the comments section what does it mean, jiandae, in English. Thank you guys for watching this video. Please like it, share, and drop me your comment. Right? Thank you once again. I really appreciate. See you tomorrow. Kwaheri.